Ushuru wa aina mbili ambao gari ya tani 15, gari ya tani 15 ambao ni kilo 15,000. Ushuru wa halmashauri ambao kwenye mzani wako Mheshimiwa Mkurugenzi tunalipia 525,000 kwa tani ngapi? Tani 15. Ushuru huu uliongezwa wa kibali jumla tunaulipia utakuwa kutoka 150,000 tulikuwa tunalipia iliyoongezwa tunaenda kulipa 1,500,000 kwenye kibali tu. Ukiongeza 520,000 unapata 2,000,000 kama na sehemu jumlisha unajua kujumlisha. Bado kuna hela nyingine tunailipia ambayo ni ya sampuli ya kule maabara 70,000 kwenye hapo hapo. Muone ni jinsi gani tunaumia kwamba ushuru tutakuwa tunaulipa unaenda kuwa mbali sana kuliko kwa tunalipa zamani. Leo unaenda kwenye gari moja tani 15 unaenda kuilipia 2,000,000 na uchafu kwa ushuru. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na mkurugenzi watuonyeshe sheria. Nani mkurugenzi bahati nzuri ametuambia kwamba yeye professional mwanasheria. Kibali kimeandikwa kwamba kinatolewa bure. Lakini leo tunaambiwa kibali tutakilipia shilingi, mwanzoni kilikuwa ni bure, tukaanza kulipia shilingi 10 na wenyewe hatukushirikishwa. Leo tunatoka shilingi 10 tunaenda kulipia shilingi 100 kwenye kilo hii ambayo tani 15 gari kipisi kutoka mzani inalipia 1,500,000 kwa ajili ya kibali tu, ambao wao wanaita movement permit. Kibali. Hapo ndipo kero yetu ilipo, ndugu mkurugenzi na waziri, kwa sababu nimeambia document imesaidiwa na waziri wa mwenye dhamana husika.
Unapokwenda kisiwani kununua dagaa, wanapima dumu 10. Ukifika huko ukitaka kusafirisha dagaa yako, kilo moja ya ushuru ni shilingi 100. Ukiwa na kilo 50 ni shilingi 5,000. Tukija kwenye ongezeko lililoongezeka ambalo leo Watanzania hawalielewi, kutoka kwenye shilingi 10 kwenda kwenye shilingi 100, kibali kimekuwa shilingi 100. Kwa kilo 50 inakuwa ni shilingi 5,000. Gunia hujalitoa kisiwani kuja hapa limeshakuwa na shilingi 10,000. Ukitoka hapo unaongeza pesa ya wabebaji. Unapokuwa unanunua sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, ile kila gunia moja wanalibebea kwa shilingi 1,500. Ukitoka hapo ukienda kwenye usafiri ya boti, kwenye usafiri wa boti, kila gunia moja kwenye usafiri wa boti ni shilingi 3,500. Gunia hilo linapofika hapa lina zaidi ya shilingi 16,000.
Sasa ndugu zangu, niwaombe kama ambavyo mmeona hii sheria hapa, amesaini waziri nani? Waziri wa uvuvi. Mimi niseme binafsi, nimekuja kuwaambia, nimeshawasilisha jambo hili kwa katibu tawala, katibu mkuu na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa sababu gani nasema hivi? Hili jambo lina mambo makubwa mangapi? Matatu. Si mnajua, sio mnapewa control number mnalipia, si ndio? Zile fedha si zinaingia kwenye mfuko mkuu wa serikali. Mfuko mkuu wa serikali si wizara ya fedha, si ndio jamani? Si ndio kwa hazina? Kwa hiyo hili jambo sio la wizara moja, ni la wizara ngapi? Tatu. Mazao ya uvuvi si biashara. Kwa hiyo wizara ya viwanda na biashara nayo ifanye nini? Imo, si ndio jamani? Kwa hiyo inabidi, nimeshawasilisha kwa viongozi wetu. Hata hapa nilipo amenitumia message, amenielekeza niwaombe muwe wavumilivu. Naomba kidogo, wanaomba tuwe watulivu. Muda si mrefu, muda si mrefu watatupa mwongozo mwingine.